Ni wasaa mwingine tena, mpenzi wa simulizi za sauti, tunakutana katika ulingo wa simulizi kuendelea na ile riwaya yetu pendwa Taji la Mateso iliyoandikwa na mtunzi Zuberi Maruma. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0758 674 313. Mimi ni msimuliaji wako Rahima binti Musa kutoka hapa hapa Simulizi Club. Unaweza kutupata kwa namba 0743 21 75 23. Simulizi Club tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili la Simulizi Club. Karibuni. Na hii ni hatua ya 12. Maisha yake yamejaa changamoto mengi makubwa kijana huyu anapishana nayo. Ananusurika mara kadhaa kifo. Anapata mapigo ambayo hata hayaendani na umri wake. Anampoteza Madam Jeni, tegemeo pekee lililokuwa limebakia katika maisha yake. Habari ya kifo cha Madam Jeni ilipamba kurasa za mbele za magazeti karibia yote, vichwa vingi vya habari vikiwa vya kudhalilisha. Mwalimu alioshindwa kesi ya kuiba mtoto ajichoma kisu kukwepa aibu. Gazeti moja hapo liliandika, ajiua kwa kujichoma kisu kukwepa aibu. Chini pakaandikwa kwa maandishi madogo, ni yule mwalimu mwizi wa mtoto. Lingine likaandika, mwili wa mwalimu aloiba mtoto wakutwa nyumbani kwake umeoza. Hakuna alochunguza tukio lile, wala hakuna aliyedhani wala kuhisi kuwa Madam Jeni aliuawa. Mpango wa mazishi ukasimamiwa na ndugu zake, ukafanyika. Hatimaye siku ya siku mwili wa Madam Jeni ukafukiwa. Alikuwa ni mwanamke shujaa aliyekufa akipigania maisha ya mtoto mdogo Isaac. Baada ya Zidu kufanikiwa kumwangamiza Madam Jeni, hakutaka kupoteza muda mule ndani, akambeba Isaac asiye na ufahamu mpaka parking, akamuingiza ndani ya gari na kuliondoa gari kwa spidi. Siku mbili zilipita pasina Madam Jeni kuonekana shuleni. Siku ya tatu mwalimu mwenzake aliotambulika kwa jina la Mwalimu Selina aliamua kwenda kumtembelea nyumbani kwake kusudi ajue kuna nini. Alipofika alishtushwa na harufu kali. Alipozidi kuingia ndani korido ya sebule alikuta kama manyunyu ya damu. Alipotupa macho yake sebleni alipatwa na mshtuko baada ya kuona mwili wa Madam Jeni. Haraka sana akaita majirani sambamba na kupiga simu polisi. Kituo cha kati. Kituo cha kati, katika ofisi aliyokuwa akifanya kazi Inspekta Nurdin, aliletwa inspekta mpya. Huyu aliitwa Inspekta Pusi. Chanzo cha kupewa jina hili ni hulka kipindi mama yake alipokuwa na mimba yake. Alipenda sana paka alomuita Pusi. Kula alikula sahani moja na pusi wake. Kulala wakati mumewe ambaye alikuwa ni polisi akiwa kazini shifti za usiku alilala na pusi wake. Kukaa alikaa naye, yaani mimba yake ilimpenda yule paka kupitiliza. Hivyo alikuja kujifungua tu mtoto akapewa jina hilo, Pusi. Pusi alikuwa na tabia za kipakapaka kweli, hasa katika kuchunguza mambo. Alipomaliza fotu, baba yake akamtupia CCP akasomea upolisi. Huyu ndo Afande Pusi ambaye kipindi cha utawala uliopita aliwahi mfuatilia waziri akapewa uhamisho na kutupwa ndani ya kijiji kile cha Madongo Kuinama. Utawala huu mpya pasina kumjua vizuri mtu huyu, wakimwona Nurdin mbaya, wanambadilisha Nurdin anaenda kule, Pusi anarejea jijini, pasina kujua huyu ni mbaya zaidi hata ya yule. Siku ya tatu baada ya kuwasili makao makuu pale, akiwa ndani ya ofisi ile ile pamoja na Sergeant Kiso, Simu iliita. Kiso akapokea. Akapewa taarifa za kukutwa kwa ule mwili wa Madam Jeni. Haraka sana Kiso na Pusi wakaingia ndani ya gari. Wakati wakiwa njiani, ghafla meseji ikaingia katika simu ya sajenti yule, aonekane kajichoma kisu mwenyewe Baizidu. Kiso akatabasamu. Tayari lile lilikuwa ni dili la hela. Wakafika eneo la tukio, wakashuka. Wakaanza uchunguzi kwa kuvaa gloves. Kabla hata hawajaugusa ule mwili, ghafla waandishi wakatokea. Kazungumze nao. Inspekta Pusi akamnong'oneza Kiso. Wakati yeye akiendelea kuvaa zile gloves, Kiso hakujibu kitu, akawasogelea wale waandishi. Mmegundua nini mpaka sasa? Mwandishi mmoja akahoji. Ya, marehemu kajichoma kisu kwa aibu. Pusi pale alipochuchumaa akashtuka, akageuka kumwangalia Kiso. Hakuelewa kwa nini Kiso alizungumza vile, wakati kwanza ndo alikuwa akipima. Na hata kipimo chake hakikuonesha alama yoyote ya vidole katika kisu kile. Hii ilileta maana madam aliuawa na muuaji alitumia kificha vidole. Kivipi Kiso aropoke? Akasimama na kwenda mpaka pale waandishi walipo. Samahanini, twawaomba mtoke nje watu wote, uchunguzi bado unaendelea. Tutakuja kuwajuza kila kitu huko huko nje. Ndio jibu alowapa waandishi, ambalo angetegemea Kiso angewaambia hivyo. Waandishi na watu wote wakatoka nje, ndani wakabaki askari wale wawili. Kiso, kwa nini umewajibu vile waandishi? Na unaona uchunguzi ulikuwa ukiendelea? No case, niliamua. Kiso akajibu kwa kiburi, pasina kujua yule ni mkubwa wake. Pusi akaja juu. Uliamua? Utaamuaje na unajua hii ni kesi ya mauaji? Umedanganya sasa, yule kauawa. Auawe, ajiue, shauri yake. Kafa kafa tu, hawezi rudi. Mambo ya kusema kauawa na kujipa kazi za kuchunguza muuaji ni nani, siyawezi askari. Tuna kazi nyingi mjini. Ghafla askari wengine na madaktari wakaingia. Kwa jina naitwa Inspekta Kikoti, makao makuu ya jeshi la polisi, kitengo cha mauaji. Kuanzia sasa kesi hii ipo chini yangu, nikishirikiana na Kiso. Waweza niambia ulipofikia, ukanikabidhi kesi yangu. Pusi akashusha pumzi ndefu, mambo yalienda haraka sana. Damu ikaanza mchemka, pua kumuuma. Alihitaji uchunguzi zaidi juu ya kesi ile. Alipomtupia jicho Kiso, Kiso akamtupia tabasamu lenye kumnong'oneza, yako wapi sasa? Nimegundua mtu huyu kauawa na muuaji katumia gloves kuficha alama zake za vidole. Nashukuru, unaweza kwenda. Ulichogundua kiishie hapa hapa. Pusi akashtuka. Kiishie hapa hapa kivipi? Aha. Akanyanyua mguu wake na kuondoka. Sasa madam alishazikwa na vyote vilisahaulika. Ila si kwa inspekta huyu. Siku hii alikaa kwenye meza yake ndogo akishangazwa na vichwa vile vya habari vya magazeti yale. Pua ikazidi kumtekenya. Mtoto akataja jina hilo kimya kimya, huku akikumbuka yeye ndo alikuwa wa kwanza kukiona kisu na alijiua yule madam. Yeye ndo alikuwa wa kwanza kukiona kisu na alijua yule madam akujiua. Iweje sasa magazeti yakazania kajiua na yamdhalilishe vile? Hapana. Akatingisha kichwa. Kuna siri gani kati ya baba mdogo huyu, dada marehemu na mheshimiwa waziri? Akili ikazidi kujichanganya.
na kuzalisha maswali kibao. Lazima nifuatilie hili, kuna siri nzito hapa katikati, lazima niijue. Akajikuta akizidi kujipa kazi. Anasema mtoto waziri na mke wake walikuwa wakimtesa, akaja chukuliwa na baba mdogo wake ambaye naye alipanga kumuua katikati ya pori. Akaokolewa na walinzi wa msitu ambao nao wameuawa. Kuna askari aliyekuwa akifuatilia naye swala hili, naye alihamishwa na hapatikani. Ni nani huyo? Na kahamishiwa wapi? Na kwa nini asipatikane? Lazima naye atakuwa aliuawa. Nitaanzia wapi mimi? Inspekta yule alizidi waza. Kichwa sasa kilimuuma. Akajinyanyua na kuacha magazeti yake pale. Akaelekea chumbani kwake kulala. Lakini hata hivyo hakupata hata lepe la usingizi. Akaamka na kwenda kuchukua Piriton. Akameza, ndipo alipolala. Taratibu alifungua macho yake, akapokelewa na ugiza totoro. Kichwa kilikuwa kizito. Akataka kunyoosha mikono akashindwa. Miguu nako akashindwa. Akagundua amefungwa. Akapekecha macho. Hali ilikuwa ile ile. Akuona, ina maana amekuwa kipofu. Ghafla taa zikawaka. Akahisi kuburuzwa kwa kitu. Akaelekezea shingo yake kule aliposikia sauti. Akauona mlango taratibu ukifunguka. Mtu akaingia. Mkononi kashika sahani ya chakula. Akamkata zile kamba na kumpa chakula kile ale. Pasina kumsemesha kitu, taratibu akatoka. Kama dakika 10 baadaye alirejea, akafungua mlango na kuingia. Alishtuka kumkuta yule mtoto ajala kile chakula. We pumbavu, mbona hujala hicho chakula? Sili, kama unataka kunirudisha kwa baba yangu Nurdin, nitakufa kwa njaa. Ila sili. Unataka kufa sio? Huu sasa ndo mwisho wako. Bye bye toto. Zidu akaongea kwa jeuri na kumkamata juu juu mpaka kwenye kisima cha mamba. Nisamehe baba, nakula. Safari hii Zidu hakuwa na msamaha tena, akamrushia mtoto huko. Isaac akawa anadondokea ndani ya kisima chenye mamba wafugwao na Zidu, wakali na wenye uchu. Turudi nyuma kidogo. Zidu lilikuwa jitu lisiloua kibudu au mtu alopoteza fahamu. Yeye alipenda kuwa mtu akiwa macho. Hivyo baada ya kutoka na mtoto yule nyumbani kwa Madam Jeni, akamweka ndani ya chumba chake kile chenye mamba. Uchu wa kuua ulimtawala. Zidu alikuwa na roho mbaya, roho chafu. Alitamani tu Isaac aamke amuue, basi roho yake iridhike. Kweli baada ya masaa kadhaa akatamani kumwona dogo yule, akawasha laptop yake iliyounganishwa na kamera iliyokuwepo mule chumbani, ilionyesha giza tu chumbani. Palikuwa na giza. Akawasha swichi iliyokuwa pembeni yake iliyounganishwa mpaka katika chumba kile. Kwa bahati mbaya ndo muda huo huo Isaac alikuwa akizinduka. Hivyo Zidu alimuona akiwa macho. Akanyanyuka na kuelekea chumbani mule. Akamfungua zile kamba akatoka pasina kuongea naye. Sijaua siku nyingi kwa sumu, wacha nikaue kwa hii sumu ya pilipili. Akachukua unga ule wa pilipili ambayo ilikuwa ni sumu kali, akanyunyizia kwenye nyama, akaziweka kwenye wali na kumpelekea Isaac mule ndani. Akamtupia na kurudi zake sebleni. Isaac akachukua kile chakula, ila kabla hajala akakumbuka kitu. Hivi kaka Tazani, imekuwaje ukawa rafiki wa wanyama? Anakumbuka aliwahi muuliza hivyo Tazani kipindi kile kule porini kabla hawajaje huku mjini.
Ukarimu na kujipendekeza kwao. Nawapa chakula. Mfano simba, nilikuwa nawawindia mpaka nikawa rafiki nao. Mchawi chakula ukimpa mnyama chakula basi anakuwa rafiki yako mkubwa tu. Isaac akatabasamu. Najua ipo siku hili baba litakuja kunitupia kwenye hiki kisima, wacha nijenge nao urafiki hawa mamba. Wapo watatu na hapa nyama zipo tano. Nitampa kila mmoja nyama yake. Huu utakuwa ndo mwanzo wa urafiki wetu. Isaac akawaza, akanyanyuka na kukisogelea kile kisima. Akarusha nyama tatu, kila mmoja akawa kila yake. Isaac akawa akiwaangalia huku akiwachekea. Ghafla wakatulia. Isaac akashtuka. Hapo akagamua kile chakula kina sumu, akakimwagilia mbali. Dakika 5 baadaye Zidu akijua atakuta mfu, akapiga hatua kurudi ndani. Alishtuka kuona yule mtoto kakimwaga kile chakula. Alipomuuliza sababu, Isaac hakutaka kumwambia kuwa kina sumu. Akajifanya kuweka mgomo mpaka apelekwe kwa Inspekta Nurdin. Kwa kuwa Zidu alitamani tu mtoto yule afe, akamnyanyua juu juu na kumtupia kisimani, pasina kujua mamba wake walishakufa saa nyingi. Aliposogelea kisima kuamini kile akionacho, mamba walikuwa wakieleaelea pasina uhai tena. Mamba aliwanunua kwa bei ghali sana. Isaac, umenunulia mamba wangu? Zidu akaongea kwa ukali, akitafuta bastola ipo wapi. Inspekta Pusi asubuhi iliyofuatia aliamka na kuoga, akajiandaa kuelekea zake kazini. Kabla hajafika ofisini, alipitia katika restaurant moja iliyopo pale pale katika konta za maaskari. Katika restaurant ile, katika kiti alichokaa, ghafla alimuona Kiso. Akashusha tabasamu, hakutegemea kumuona pale. Alikuwa na maswali kadhaa ya kumhoji. Akajinyanyua na kuelekea pale alipoketi askari yule. Habari za saizi afande? Akaanza salamu kwa kumpa mkono. Salamu tu. Niambie za tangia majuzi. Kiso akajibu akirudisha tabasamu. Da, salama, japo moyo unaniuma sana. Moyo unakuuma kwa nini tena? Kwanza hebu niambie, vipi kuhusu kesi ya yule dada, mmefikia wapi? Dada yupi? Kiso akajibu akianza kuibadilisha sura yake. Ha, si yule mwalimu. Kiso sasa uso ulikunjamana. Akakumbuka pesa aliyopokea yeye na mwenzake Inspekta Kikoti kutoka kwa waziri, wakiambiwa waachane na kufuatilia ile kesi. Unaniuliza wewe kama nani hasa? Na saa hivi sipo chini yako. Pusi akashtuka, akutegemea jibu kama lile. Machale akamcheza. Ah, afande, kwani kuna ubaya lakini mimi kujua? Hilo alikuhusu, na ikiwa utajaribu kufuatilia utahamishwa mwisho wa dunia kama mwenzako aliyekuwa na kimbelembele kama wewe alipopelekwa huko madongo kuinama au kupotezwa kabisa. Bye bye. Kiso baada ya kumaliza maelezo yale akaondoka zake, akimwacha inspekta yule katika mshangao, ila alishamfungulia njia pasina mwenyewe kujielewa kama akamfungulia. Makubwa. Ina maana yule alipopelekwa kule nilipo ndo alikuwa akifuatilia hii kesi? Lazima nikaonane naye, huyu ndo atanieleza kila kitu. Ngoja. Akainuka kwenye kile kiti chake baada ya kumaliza kunywa chai, akaelekea ofisini. Koplo Kiso alifurahi sana. Mkononi alikuwa na barua ya kupandishwa cheo toka ukoplo mpaka uinspekta, sambamba na kwenda mafunzoni. Akaishika simu yake na kumpigia alofanikisha kupata nafasi ile. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kunipigia kifua mpaka kupata nafasi hii. Usijali kijana, hiyo yote ni kwa msaada ulionisaidia. Hivyo ukaongeze mafunzo, ukirudi utakuwa vizuri zaidi. By the way mkuu, Kuna mtu unahisi anaweza asiwe mzuri, ni vyema kama mngemfyekea. Nani tena huyo? Yule inspekta mlomleta badala ya Nurdini anaonekana kutaka kuendelea kufuatilia mauaji ya Madam Jeni wakati ulimstopisha. Shabash, niachie mimi hiyo kazi. Hapo hapo akakata simu, akampandia hewani Zidu tayari kwa kumpa kazi ile. Zidu alikunja sura kwa hasira, mkono wake ulitetemeka. Machozi ya Isaac japo yalimezwa na maji, ila uso majonzi uliumbika katika uso wake. Kabla hajafyatua risasi, ghafla simu yake ikaita. Ni mlio alouheshimu. Akaweka mkono wenye silaha chini, akatoa simu mfukoni akapokea. Na kuomba ofisini mara moja, kuna kazi. Haraka sana, achana na unachofanya, ndani ya dakika 3 huo umeshawasili. Yesi mkuu. Zidu akaitika sambamba na kukata simu. Akashika silaha yake akamwelekezea Isaac kule chini ya kisima. Pa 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 pa. Milio kadhaa ya risasi ikasikika maji. Ndani ya kisima kile maji yalibadilika rangi. Kifuani kwa Isaac risasi kadhaa zilikishambulia kifua chake. Akayatoa macho kama vile anamshangaa Israeli ambaye hakupata kumuona toka amezaliwa. Ulimi akaung'atia nje. Alitisha sana hata kumwangalia. Kwisha kazi yako, nikija ndo nitaenda kukutupa pumbavu wewe. Zidu aliongea kwa furaha, akageuka akafungua mlango na kutoka. Akaingia ndani ya gari lake tayari kuelekea kwa mheshimiwa waziri Alex. Du, Isaac ndo katuaga kwa kifo kibaya hivyo. Da, vipi kuhusu Inspector Pusi? Ataweza mchezo wa Zidu? Kisogo kapandishwa cheo, kaenda mafunzoni, akija atakuwa na kazi gani? Majibu ya swali hili na mengi ujiulizayo. Endelea kuwa nasi Simulizi Club, chemchemi ya burudani, tuweze kujua ni nini ambacho kiendelea katika riwaya hii pendwa. Tuonane kesho kwa mwendelezo zaidi. Asanteni.